Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, bwana, kile ambacho unakiona hapo kwenye picha ni picha ambayo inamuonesha mchezaji wa kimataifa wa Yanga Yannick Bangala kwa namna jinsi ambavyo tukio lilitokea siku ambayo alikuwa anakipiga dhidi ya mnyama Simba, mnyama mwituni, wakati wakiwania ngao ya jamii, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba alipoteza mchezo huo kwa kupokea kichapo cha goli 1-0, goli ambalo liliwekwa mnamo dakika 11 na Fiston Kalala Mayele ambaye alipokea pasi murwa kabisa kutoka kwa Faridi Musa Maliki. So mechi hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba matumaini ya mashabiki wa klabu hiyo walikuwa na matumaini makubwa sana kwamba Simba anaweza kuibuka na ushindi huo, lakini mambo yakaenda fyongo, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini kutokana na mechi hiyo Simba walijaribu kwa kila namna kuweza kusawazisha goli ambalo liliwekwa dakika 11, lakini mambo yakawa magumu zaidi na zaidi. Tunakumbuka partner katika safu ya kiungo alikuwepo mtu kama Yannick Bangala, mchezaji kutoka kule nchini DR Congo, lakini bila kumsahau Khalid Aucho, mmoja ya viungo ambao naweza nikasema walikiki sana kwenye mchezo ule ule na walifanya vizuri sana sana sana. Lakini bwana, kutokana na taarifa hiyo, kwa kile ambacho nakiona kwenye picha na rejea moja kwa moja ni kuhusiana na kitendo ambacho alikifanya Yannick Bangala kutokana na maelekezo ambayo alikuwa anapokea kutoka kwa mwalimu, lakini yeye akaonesha ishara ya tofauti, ishara ambayo haikubaliki kwenye soka la Tanzania, hata soka duniani kote, ishara ya kuonesha dole la kati, kitu ambacho ni utovu wa nidhamu na pengine mwamuzi hakumuona, lakini kamera zikafanikiwa kumnasa ile tukio ama ile ishara ambayo alikuwa anaionyesha Yannick Bangala. So tunakumbuka ndani ya klabu ya Yanga msimu uliopita hata Metacha Mnata naye alionyesha alama hiyo ama ishara hiyo ya dola la kati kutokana na kwamba hakukubaliana na maamuzi ambayo alikuwa yanafanywa kipindi hicho. Tunakumbuka bwana, hayo ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika soka, licha ya kwamba tumeona siku ya mechi dhidi Yanga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba alipoteza mchezo huo na Yanga kuibuka kidedea kuchukua ngao ya jamii, ikiwa ile kauli ya Return the Champions imerejea sasa kutokana na Haji Manara, msemaji wa klabu hiyo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba msimu uliopita, lakini kwa hivi sasa yupo kunako katika klabu ya Yanga. Alisema kwamba Return the Champions, yani kwamba mabingwa wamerejea, na hivyo ndivyo Yanga wao wameanza kuchukua ngao ya jamii. Lakini tukio kubwa ambalo linajadiliwa sana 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 na limezima zile mbio zote za kuchukua ngao ya jamii ni hili tukio ambalo unaliona kwenye picha. Yupo Yannick Bangala, kama unavyotazama hiyo ishara ambayo haikubaliki sana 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 katika soka letu la Tanzania, hata soka duniani kote. Ni ishara ambayo ni ishara ya matusi. So tutaotazama namna jinsi ambavyo TFF na bodi ya ligi watakavyolitazama kwa namna moja ama nyingine hili tukio ambalo limeleta mjadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook huko, lakini pia bila kusahau katika vijiwe vya kahawa kumekuwa na taarifa ambayo imekuwa si rafiki sana kutokana na tukio hilo kwamba ni dharau kubwa ambayo haipaswi kuonyeshwa na mchezaji ambaye anakuwa ni mchezaji mkubwa sana sana, yani senior player, lakini kutokana na giant ya klabu ambaye yupo, anazungumzia klabu ya Yanga, ni klabu kubwa nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika ni moja ya klabu ambayo ni kubwa, lakini bila kusahau kwa kile ambacho kinaendelea, nidhamu iliyopo ndani ya klabu ya Yanga, lakini yeye kaamua kukiuka na nidhamu hiyo, kuonesha ishara ya dole la kati, kitu ambacho kimeleta gumzo sana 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 katika kila kona ya wanasoka, iwe vijiwe vya kahawa, lakini pia bila kusahau maeneo mbalimbali, lakini pia hata bila kusahau kwenye media mbalimbali. Lakini mimi nimeamua kukupenyezea taarifa hiyo na kuhakikisha kwamba na wewe unaipata vyema kabisa na kuletea uchambuzi murua kabisa kama ambavyo ilivyo kawaida. Cha msingi ni kwamba usisahau kuacha kugonga like yako hapo, comment, subscribe ili tuzidi kuwa familia moja, nasi tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. So cha msingi ni kwamba bwana, na hilo ndo tukio ambalo linamhusu Yannick Bangala ambaye alionyesha ishara hiyo akiwa uwanjani wakati huo mpira ukiwa unaendelea. So ilikuwa ni mechi ngumu sana sana sana, na Yanga Kuibuka kidedea, lakini pia walistahili kushinda kutokana na namna jinsi ambavyo kile ambacho walikionesha. Lakini pia kutokana na taarifa zingine ambazo zinaendelea nje ya uwanja, inaonekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anahusika na masuala ya kinyemba, yani anazungumzia masuala ya ushirikina, kitu ambacho watu wengi wamekuwa ama soka la Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi wamekuwa wakilikana vikali sana masuala ya ushirikina, lakini watu wengi wamekuwa hawaamini kwamba kwenye mpira hakuna ushirikina, ni juhudi, maarifa na kile ambacho kinakuwa kinafanywa na benchi la ufundi, ndio maana performance ya timu inakuwa kubwa zaidi. So ndo hivyo bana, kwa taarifa ambayo inamhusu Yannick Bangala ambaye ameonyesha ishara ya utovu wa nidhamu. So dondosha comment yako hapo basi nasi tutaweza kupita nayo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Cha msingi ni kwamba usisahau kushare, kusubscribe, kugonga alama ya kengele, kuweka all notification ili tuzidi kuwa wana zaidi, tuzidi kuwa familia moja. Jina langu naitwa Almanus Masenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. So mbaya, bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.